Namshukuru Mungu kwa kunibadilishia maisha. The Hand Project, mikono hii saidizi inatolewa na taasisi yangu ya Voice of Women Africa pamoja na The Hand Project ya Ujerumani. Ni kugusa maisha ya watu wenye ulemavu, kuwabadilishia hali ya maisha kutoka utegemezi mpaka wawe wanajitegemea wenyewe. Sasa kuna hichi kifaa kinaitwa Camtool. Ni kifaa ni kipya, ni juzi juzi tu ndo kimegundulika hichi. Kwa hiyo kiukweli watu wenye ulemavu wa mikono tumefikiwa na Voice of Women Africa pamoja na The Hand Project. Kwa Tanzania tushawapa watu zaidi ya 1000 mikono bure kabisa. Hii mikono ni bei ghali jamani, lakini sisi tumetoa bure. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipopoteza mkono niliteseka kutafuta mkono, na najua adha ya mtu kutokuwa na mkono. Kitaka na wewe jaribu kufanya kazi kwa mkono mmoja ndo utajua kwamba ni ngumu kiasi gani. Kwa hiyo nambariki Mungu pia kwa ajili ya maisha yangu. Hata sasa nikifa, nakufa wakati nimegusa maisha ya watu wengine, kuliko kipindi kile ningekufa, ningekufa kizembe sana. Nilikuwa nakufa kizembe sana. Ile tukio la kupoteza mkono wangu ilikuwa ni tukio ambalo, kama sio Mungu aliyesimama, Israeli na aseme sasa. But yeah, ni sawa tu. Acha Mungu aendelee kujitolea utukufu. Unaweza ukatumia hichi kifaa kulima, kufanya shughuli zako bwana. Mwisho wa kulialia, imefika sasa. Tuna tena muda wa kulia. Huu ni muda wa kufanya shughuli zako. Changamka. Mimi nakufundisha jinsi ya kutumia hii mkono. Unachangamka, unafanya mambo yako chap kwa haraka. Unamtukuza Mungu. Disability is not inability. Tuguse maisha ya watu jamani. Hujaja duniani tu kuishi na kuondoka. Kuna mambo mengi ya kumsaidia Mungu. Saidia Mungu kazi fulani fulani hivi, maana akisema yeye ni baba wa yatima, hajawahi kushuka akawapa watu chakula, lakini atatumia binadamu walioko duniani kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo gusa maisha ya watu kabla hujafa. Wacha hata legacy kidogo. Unagusaje? Vyovyote tu utavyoona inapendeza. Vyovyote tu ni sawa. Asante.